Welcome once again katika tutorial zetu za kamera, na tumekuwa na mfululizo wa vitu tofauti tofauti, na siku ya leo tutaangalia elements za composition katika photography. Niseme kwanza, kabla ya kuendelea na video hii, ningekuomba usubscribe, lakini pia uweze ku like video hii, lakini kingine naomba ucomment, lakini mwisho usiache kushare video hii na mtu mwingine ili tuendelee kupata maarifa zaidi na zaidi. Sasa kwa moja kati ya kitu cha msingi sana katika photography ni swala zima la composition. Na kamera mtu anaweza akatumia, kwa maana mtu hata akiweka auto anaweza akapiga, akaweka auto lens, akaweka auto camera, akapiga picha. Lakini kitu ambacho kinamtofautisha photographer mzuri na mtu ambaye hajui kupiga ama photographer wa kawaida ni jinsi gani anaweza kucompose picture. Kucompose picture manake ni kuiframe, yani kuiframe katika namna ambayo inaweza kucommunicate ama kusend message, ama inakuwa tuna kitu nasema inakuwa na visual appeal, inakuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo jinsi anavyo frame, jinsi anavyoamua nini kitokee kwenye picture na kitokee katika namna gani, hii ndio tunaita composition, muonekano wa ile picture. Na kwa sababu gani nasema hivi? Sababu let's say labda umetoka nje ya nyumba yako, umetazama mazingira jinsi yalivyo, ni ukipiga picha kimsingi hayawezi yakatokea yale mazingira. Ni lazima utakuwa umeamua kuchagua eneo fulani la mazingira ili uweze kulitoa, kwa sababu hakuna namna ambayo unaweza ukapata mazingira yote hayo kwa pamoja. Lazima ufanye framing, uamue ni kipi ambacho kitatokea kwenye picha na kipi ambacho hakitatokea kwenye picha, ndio unapiga picha zako. Nafikiri kwa lugha nyepesi composition tunaweza tukasema ni hivyo. Sasa kunakuwa na katika composition kunakuwa na vitu viwili. Kunakuwa na elements za composition, lakini pia kuna kitu tunakiita principles za composition. Principles za composition ni vitu ambavyo tunatamani kuviona katika picha. Yaani ili picha iwe nzuri lazima iwe na hivyo vitu, lazima iwe na hizo principles. Kwa hiyo tukiangalia picha, tunavyokagua hii picha ni nzuri ama mbaya, tunaangalia zile principles kama zimetokea kwenye ile picha. Lakini sasa principle ili uweze kuziachieve ni lazima utumie vitu ambavyo vinaitwa elements za composition. Kwa hizi elements za composition zitatusaidia hata kuweza kujua jinsi gani hata kucreate ama kufanikisha matokeo ya hizo principle katika pictures ambazo tunakuwa tunazipiga. Lakini katika tutorial hii hatutaangalia principles, tutaangalia elements peke yake, tutaiangalia moja baada ya nyingine na kuidadavua. Lakini tutorial inayofuata tutaangalia pia principles peke yake na kuzidadavua. Lakini tutorial inayofuata ya tatu kutoka hii tutaangalia the combination kati ya hizi elements na jinsi zinavyoweza kutusaidia kuachieve hizo principles, na mwisho wa siku tunapata picha ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo namna unavyoweza kuzicombine principles na elements za composition tutaona kwenye tutorial hiyo. Lakini kwa tutorial hii tuta get to awareness kwamba hizi elements ni zipi. Kimsingi zipo elements nyingi za composition, lakini katika darasa letu tutaangalia tu hizi elements saba. Nimechambua, nimeona elements hizi saba ni za msingi na ni za muhimu sana kuzijua na ziko very practical. Na katika tutorial hii nitakuwa na kuonesha element na kufafanulia element ni nini, lakini zaidi ya yote naenda extra mile kukuonesha some example ya jinsi ambavyo zinaonekana katika picture. Kwa element ya kwanza ni space, ya pili ni shape, ya nne ni rule of thirds, ya tano ni color, ya nne ni tone, ya tano ni tone, ya sita ni texture na ya saba ni leading lines. Sasa tutaenda kuangalia moja baada ya nyingine. Ya kwanza kabisa ni space. Tunaposema space ni nini? Space ni combination ya eneo ambalo linachukuliwa ni ile subject ya picha na the surrounding. Yaani kwa maana nyingine ama kwa lugha nyepesi ni kwamba eneo ambalo kitu chako unachotaka kukipiga picha kitatokea, alafu na lile eneo linalozunguka kile kitu ama the background ama the surrounding environment ya kile kitu. Let's say unataka kumpiga mtu, ina maana yule mtu ndo anakuwa subject wa hiyo picha, lakini lile eneo linalomzunguka, labda mtu amesimama mbele ya nyumba ama amesimama sehemu, lile eneo ambalo linazunguka lile ndo tunaliita the surrounding area. Kwa hiyo ile eneo ambayo ameoccupy mtu katika picha ile ni space, na lile eneo linalozunguka ile ni space. That's why kwenye picture huwa tunapata aina mbili za space, tuna positive space na negative space. Positive space ndio lile eneo ambalo linakuwa covered na ile subject ya picha, yani kile kitu ambacho umekikusudia ambacho kile unakikusudia kukipiga picha. Let's say kama unataka kumpiga picha mtu ama unataka kupiga picha sijui kitu gani kiko pale, ile tunasema positive space. Alafu lile eneo linalozunguka kile kitu ambacho unataka kukipiga picha, lile eneo tunaliita negative space. Sasa iko namna hii, katika kufanya composition ni lazima uwe na uwezo wa kubalance vizuri kati ya hilo eneo ambalo litachukuliwa na kitu unachokipiga picha na lile eneo ambalo litakuwa limebaki. Sasa lile eneo ambalo huwa linalochukuliwa na kitu huwa sio shida sana, kwa sababu definitely kile kitu ambacho unataka kukipiga picha mara nyingi kitatokea. It depends na kind of shot unayopiga. Kama ni full shot, kama ni medium shot, kama ni close up, lazima kitatokea. Lakini huwa kwa hiyo positive space huwa haina shida sana. Shida huwa inakuja kwenye negative space, ile space unaiacha. Kuna photographers wengi wanaoanza, unakuta analiacha eneo kubwa linalozunguka kile kitu, lile eneo linakuwa halipresent maana yoyote wala linakuwa halicomplement maana yoyote katika ile picha. Kwa hiyo sasa negative space inaweza ikawa ni kubwa sana ama inaweza ikawa ni dogo. Sharti tu ni moja, hiyo negative space inayobaki lazima iwe ina present ama inafanya nini, ina tuseme kwamba inaonesha ama ina present aina fulani ya message ambayo inakuwa ina complement picture. Kwa hiyo changamoto kubwa ni matumizi ya hii negative space. Negative space inaweza ikafanya matumizi yafuatayo. Kwanza inaweza ikashow movement, lakini negative space inaweza ikashow position ya kitu, inaweza ikatumika kuconvey emotion, inaweza ikatumika kucomplement action. Kwa mfano mtu anaongea na wale ambao anawaongelesha wanaonekana, ina maana lile eneo linalobaki lile tunaliita kama negative space linawaonyesha wale watu ambao wanaonekana au waliokuwa wanakuwa addressed. Lakini pia ina increase the concentration katika positive space, yaani kwa maana kwamba lile eneo linalobaki wazi linaongeza umakini, linaongeza, yani linasaidia watu kuiona ile positive space. Mfano labda chukua karatasi, weka nukta pale katikati, nukta kubwa, karatasi nyeupe kabisa, weka nukta fulani hivi kwa kutumia marker pen yako. Definitely mtu ukimuonesha, attention yake itavutwa na ile sehemu ambayo imewekewa dot na wala sio hii sehemu iliyobaki. Kwa hiyo negative space huwa inatusaidia pia kwa ajili ya kuweza ku create more attention katika positive space. Space huwa inasaidia pia katika ku create balance katika picha. Na balance ni moja kati ya principle katika picha. Picha nzuri ni ile ambayo tunaona kunakuwa na balance au wanaita visual equilibrium. Vitu vinakuwa vimekaa katika order na vimekaa katika balance nzuri. Sasa tuone kwenye mifano aina ya picha ambazo zimetumia space. Kwa mfano picha kama hii, intention ya hii picha alikuwa ni huyu. Huyu ndo subject ya picha yetu. Lakini ili eneo lililobaki huku ambalo tunaweza kusema kama ni surrounding area lina complement message kwamba huyu mtu let's say tungemkata akawa anaonekana tu hapa, tunasema akawa anaonekana tu hapa, ina maana itakuwa picha message inayopresentiwa na picha inakuwa haijatimia, kwa sababu tutasema huyu mtu anaongea na watu, lakini hawa watu wako wapi? Lakini kama watu wanaonekana upande wa huku, ina maana tayari hawa watu wamecomplement message, na hata tukisema kwamba huyu, hata kama mtu akiangalia anajua kabisa huyu hapa subject yetu ya picture alikuwa anazungumza na watu hawa hapa. That's how to use the negative space. Kwa mfano hii negative space hii hapa, tuseme kama inaonyesha direction kwamba huyu mtu anaelekea upande huu na tunaona how far anaenda. Hii ni bahari nadhani bila shaka. Kwa hiyo how far huyu mtu anaenda, unaona safari yake jinsi gani ilivyokuwa ndefu. Limebaki wazi, halina kitu ili negative space, lakini linatuonyesha direction na linatuonyesha pia how far huyu mtu anaelekea, manake yupo kama katikati ya bahari. Kitu kingine ama nani nyingine, hii inatuonyesha emotion. Hawa ni bibi harusi na bwana harusi wamekaa hapa, ile eneo limebaki, sio kwamba limebaki hivi, lakini lina create some kind of emotion hapa Hapa katikati tunasema kwamba ukiangalia hivi unaona picha inavutia na inaleta hisia fulani. Lakini picha kama hii ambayo pia ina negative space ndogo sana upande wa huku. Unaona hizi nembo kama ya taifa hii, sijui UNESCO, haya maeneo yana complement message ya hiki kitu kilichokuwa kinaendelea hapa. Ina maana hata wewe unapopiga picha hakikisha pia kama kulikuwa na event ya namna hii, hakikisha hizi logo na nini zinakuwa zinaonekana. Na ameweza kubalance vizuri. Ukiangalia huku hajaacha nafasi kubwa ambayo inasababisha labda haina maana yoyote, kwa nafasi iliyobaki huku sio kubwa sana na huku sio kubwa na huku chini sio kubwa na huku ameongeza kidogo juu kwa sababu ili aweze kucapture haya maeneo. Lakini ukiangalia amefanya matumizi mazuri sana ya spacing. Ukiangalia picha kama hii pia ni ya emotional, ni harusi pia. Hii space imebaki, unaweza ukajiuliza imebaki ya nini, lakini ni space ambayo imebaki ina create emotion fulani katika photography ama picture yetu. That is the way ambayo space inakuwa inatumika. Changamoto ni kwamba watu wengi sana wanapotaka kuanza kupiga picha, unakuta labda mtu kaja akamweka huku chini, alafu ile eneo linalobaki halicommunicate any kind of message. Kwa picha inaonekana haijasettle vizuri, na wakati mwingine inakuwa inakosa balance vizuri. Kwa hiyo hii ni element ya kwanza. Lazima uweze kucompose vizuri. Kila ambacho utakiacha huku, hii space unaoiacha huku, ni lazima iwe inaleta maana ama ina maana fulani. Kama haina maana, funga kabisa namna hii, funga namna hii, funga namna hii, kusiwe na space kubwa sana. Hata huku kusingekuwa na hivi vitu, ina maana hii picha ingeweza kuishia tu hata hapa, kwa sababu kusingekuwa na haja ya kuacha headroom kubwa namna hiyo. Principle nyingine ni shape. Shape tunasema ni sense ya order na harmony na stability unapokuwa una compose picha. Picha nzuri lazima iwe ina sense of order, sio vitu vimekaa shagara bagala. Kwa hiyo katika kutengeneza hiyo sense of order and harmony, mpangilio mzuri wa vitu, huwa tunasema kuna two types za shape, geometry na organic. Geometry ni nini? Geometry ni zile shapes ambazo ni regular. Unaweza ukai-identify, inaweza ikawa ni circle, inaweza ikawa ni rectangle, inaweza ikawa ni triangle, it depends. Na hizi organic ni zile irregular shape. Unaona tu shape fulani ina harmony, ina muonekano mzuri, lakini ukiulizwa hiyo ni shape gani huwezi kujua. Kwa there are two types of shapes. Na shapes zinasaidia sana katika ku create balance, kuleta emphasis, unity na harmony katika picture. Tunaweza tukaona kwa mifano. Mfano picha kama hili ni jengo. Alivyolipiga ametengeneza shape ya mfumo huu. Umeona? Hakikisha kwamba hii shape anaipata vizuri. Kwa shape sio kitu tu unachokitengeneza, lakini jinsi gani una compose picha. Ili eneo unaweza ukamtuma mtu mwingine akaja kupiga picha, labda akaja akapiga tu sehemu hii hapa hii. Au akaja tu akapiga sehemu hii hapa. Lakini huyu alikaa nyuma akajivuta, akaangalia ndani akasema ngoja ni compose hili jengo liwe hapa katikati na ili lionekane kwa huku, lionekane kwa huku, ili nitengeneze kama rectangle fulani kwenye picha yangu. Hata hii huyu aliyepiga picha angeweza kutafuta sehemu nyingine ya kukaa. Ukikaa sehemu nyingine huwezi ukapata hii kama kitu kama rectangle. Kwa hiyo alipokaa akaamua kuja kutengeneza shape ya namna hii. Kwa shape inakuja kutokana na wewe kama photographer unasimama wapi na una compose vipi picha yako. Hii pia ni ngazi hizo, lakini huyu mpiga picha alikuja akakaa kwa juu akaiframe namna fulani ikatutengenezea kama circular shape. Lakini pia ukiangalia hii, ili ni nguzo hii ya umeme, yale zile nguzo kubwa kabisa za umeme. Alikuja akakaa chini nafikiri akalala akapiga. Unaona tutengenezee shapes kama za square hivi mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo pia ni ubunifu ambao umetumika kuweza kupata aina hii ya picha ambayo ina shape ya mfumo huu. Kingine ni hii, amepata madirisha yake, ametengeneza picha yetu hii ambayo imekuwa na shapes za mfumo huu. Hizi zote hizi ni geometry, maana yake ni shape zinazoeleweka. Hata hii hapa ni shape. Mfano huu mlima alipopiga picha, maana yake kwa imaginary ilikuwa na kuna pembe tatu hapa na hapa imaginary kuna kwa na pembe tatu, na hii alivyoipiga imaginary kuna kwa na hizi angles and shapes za mfumo huu, na hii ni circle na hii ni circle. Na ukiangalia hizi ni rectangle, na hii kuna namna fulani ya shape alikuwa anajaribu kutengeneza kama V fulani hivi. Kwa these are some of the regular shapes, lakini hizi hapa ni irregular shapes, yani organic shape.
Angalia ni mawingu yametengeneza shape, lakini hizi shapes zilizotengenezwa ukiulizwa hii ni shape gani ama hizi ni shape gani, hamna. Lakini kwa muonekano inaonekana vizuri. Hata mti na shape yake umetengeneza, lakini ukiulizwa hii ni shape gani ni ngumu kujua kwa sababu these are organic shapes. Kitu cha nne ni the rule of third. The rule of thirds, hii ni composition guideline ya muhimu sana unapokuwa unapiga picha. It's better sana ukawa unaijua kwa sababu yenyewe inaigawa skrini katika maeneo makubwa matatu ambayo yanagawanyika katika namna tatu. Kwa hiyo ina maana kunakuwa na maeneo tisa. Na hizi unavyotumia rule of third, maana yake unaangalia ni wapi na position subject wangu wa picture na third. Kwa hiyo unaweza ukamposition kwenye third moja, alafu hizi third nyingine tatu mbili zinazobaki zikawa zina communicate message kama tulivyoona kule kwenye space. Ikiwa imekuwa applied vizuri, inaweza kusaidia kutengeneza balance nzuri na ikatusaidia kutengeneza position nzuri, movement ama direction ya picha yetu. Kwa mfano hapa, hii ndio screen yetu. Na kwa imaginary tunasema inagawanyika katika maeneo matatu, moja, mbili, tatu. Na hata huku juu ukiangalia moja, mbili, tatu. Kwa sasa mara nyingi it depends wewe unataka kumweka mtu. Je, unataka kumweka mtu kwenye hii rule third ya kwanza, labda mtu wako ukamweka hapa, ama unataka kumweka hapa katikati, ama unataka kumweka popote unakomweka, ni lazima wewe unaonesha kitu fulani. Kwa huyu mbwa amewekwa hapa kwa ajili ya kuonesha direction. Ina maana akawekwa hapa, lakini alikuwa anaangalia huko. Kwa ile eneo lililobaki linasaidia kuonesha direction. Angeweza kuweka hapa, isingekuwa ina send message yoyote. Ukiangalia huyu ni anaweza kuwa ni journalist, ameamua kuwekwa katika eneo hili. Kwa nini huku kumeachwa kukubwa sana kuliko hapa? Maanake hii tafsiri yake ni kwamba direction yake kuna mtu alikuwa anaongea naye yuko kwa hapa. Kwa hiyo hii pia nitatoa kwenye tutorial nyingine ambayo inasema news reporting filming, jinsi ya kufilm au jinsi ya kuproduce hizi news reports. Yani lazima ujue presenter unamweka wapi, yule mtu anayekuwa interviewed unamweka wapi, kwa kutumia hizi the rule of third. Definitely huyu akikaa hapa, yule anayemhoji lazima atakuja atokee upande wa huko. Kwa hiyo this is very very important. Nyingine unaona kama hii. Hii rule of third imetumika. Ina maana huyu mtu amekaa kwenye third ya kwanza, alafu third mbili zimebaki. Kwa nini hizi zimebaki? Let's say labda alikuwa anazungumzia masuala ya foleni ama anazungumzia kitu gani, kwa hizi gari zinapita hapa. Maanake huko kunatumika ku present message fulani, that's why tunamweka hapa. Sio kwamba huyu alimpiga picha alikosea. Imewekwa hapo makusudi. Lakini pia ukiangalia huyu amemweka katikati. Mara nyingi tunasema mtu anapokuwa na piece to camera, anaongea moja kwa moja na kamera na watu, anaiangalia kamera, tunamweka katikati. Tusingemweka huku ama huku, kwa sababu hapa alikuwa huku hakukuwa na haja ya kuweka kitu chochote. Ukiangalia hii hapa pana video, kuna kitu hapa kitakuwa kinatokea ama jina la presenter wetu, that's why tumemweka huku. Still bado tumetumia third ya upande wa kushoto. Kwa hiyo it depends kwamba unataka kumweka wapi. Huyu unaona picha yake imekaa huku, lakini kuna kama kakivuli kametokea huku nyuma. Kwa hiyo amepiga picha nzuri ya kiubunifu. Hata hii pia imewekwa hapa, ili eneo limebaki hapa, sio kwamba limebaki vibaya, inaonyesha direction ni wapi alikuwa anaendelea ama ni wapi alikuwa anaangalia. Ndio matumizi tunasema ya hiyo rule of third. Nyingine ni color. Color pia ni kitu kizuri sana na ni element nzuri katika unavyofanya compositions zako. Kama nilivyosema, composition ni jinsi gani unaviarrange ama unavipanga vitu vyako vitu vinavyotokea katika picha, jinsi gani vitokee, kwa nini vitokee na vitokee katika namna gani. Sasa color mara nyingi huwa sio issue sana kwa sababu inatusaidia tu kuachieve contrast, maana yake muonekano ama emphasis katika picha. Maana yake unapiga picha vitu vyenye rangi tofauti tofauti vikiwa sehemu moja ili kutengeneza muonekano wa kuvutia na wa kupendeza. Kwa mfano hapa unaona huu mti una rangi nyingine na the surrounding area ina rangi nyingine. Kwa alivyo compose, alicompose katika namna ambayo mti utaonekana na hii eneo lililobaki itafanya itaonekana. Hata hapa unaona hii rangi ya maua na rangi ya sky. Hata hii rangi ya sky, rangi ya miti na rangi ya hapa kwenye ground hapa chini. So color mara nyingi inatusaidia kutengeneza muonekano mzuri. Mfano, haya maua yanaonekana vizuri kwa sababu huku nyuma kuna background nyingine. Sasa ukicheki hizi rangi combination hapa inaleta picha yenye kuvutia. Hata hii Rangi ya hapa alivyo compose alitafuta kwamba haya maua yangu yawe na background ya rangi ya blue. Kwa hiyo labda maybe akapinda hivi ama akachuchumaa ili aweze kupata maua mbele, alafu nyuma kuwe na sky. Kwa hata wewe unapopiga vitu, je, unataka sky ndio iwe background yako? Kwa nini? Labda rangi ambayo ya kitu unachokipiga na rangi ya sky zinafanana vizuri, na kama zinaweza zinaendana vizuri, na kama zinaendana vizuri basi zinaweza zikanisaidia kuweza kupata picha ambayo ina muonekano mzuri zaidi. Kitu kingine ni tone. Nasema tone inamaanisha kwamba this is a level of brightness and darkness katika photography. Na mara nyingi tunasema kwamba brightness na darkness ama brightness ama white ama black ama darkness, tuseme darkness na brightness, yani ule muonekano yani ule mwanga, exposure katika picha inatakiwa iwe katika balance. Kwa nini katika balance? Kwa sababu brightness ikizidi sana kwenye picha, hichi picha inakuwa haina muonekano mzuri, na hichi kitu tunakiita overexposure. Na darkness ikizidi sana kwenye picha, hichi kitu kinakuwa kinafanya picha isionekane, hichi kitu tunakiita underexposure. Na tone inasaidia kutengeneza contrast. Kwa ni lazima tone yako iwe nzuri, ambapo vitu vinaweza vikaonekana kwa muonekano mzuri, sio kwamba mwanga uzidi sana ama mwanga upungue sana. Ukipungua sana inakuwa giza, vitu havionekani. Ukizidi sana inakuwa ni mwanga unaong'aa zaidi, inakuwa picha haipendezi na unaonekana hujapiga vizuri. Na ili upate tone vizuri, hakikisha umeset kamera yako vizuri. Zile ISO, shutter na I mean ISO na aperture lazima ucheze nazo vizuri. ISO weka kawaida ambayo haitatengeneza brightness kubwa, na pia aperture tengeneza vizuri kulingana na the surrounding area ya mwanga wako, ili usiweze kutengeneza hizo overexposure ama underexposure. Mifano yake ni hapa. Picha alikuwa anapiga mlima, lakini it's too overexposed, yani unaona huu mwanga umezidi kiasi ambacho umeharibu details, unafanya details za huu mlima zisionekane vizuri. Kwa this tunasema this is overexposure. Lakini picha kama hii is underexposure. Yani giza limekuwa tu giza kiasi ambacho hata huoni kwamba ni kitu gani. Pengine na nyumba sio na nini, lakini hazionekani vizuri kwa sababu picha imekuwa underexposure. Kwa hapa lazima uhakikishe unapata picha ambayo iko katika exposure vizuri. Mara nyingi huwa wanazungumza kwamba hizi color tone zinakuwa kwenye range kutoka kwenye black inakuja shadow, inakuja mid tone, inakuja highlight, inakuja white. Sasa hivi some such thing like complicated. Ni vizuri kujifunza hivi vitu wakati unajifunza editing ya picture, ili ujue unaongeza blacks, unaongeza shadow, unaongeza mid tone, unaongeza highlight, unaongeza nini. Lakini kama picha ina highlight kubwa, ukienda kwenye Adobe Photoshop unaweza ukapunguza sasa, ukaanza kucheza na hivi vitu viwili ili kuweza kuhakikisha kwamba picha yako inakuwa katika exposure ambayo ni sahihi, haiwi overexposed wala haiwi underexposed. Nadhani hii tutaona zaidi kwenye wakati wa kufanya kurekebisha picha kwenye tutorial. Kitu kwenye Photoshop. Kitu kingine ama element nyingine ni texture. Mara nyingi texture kwenye painting ndio inakuwa vizuri kwa sababu ni rahisi kuielewa, kwa sababu unavyo paint unaweza ukawa una paint picha ambazo ziko smooth ama picha ambazo ziko rough, kwa maana ile facial ama ile safisho, ile surface yake. Sasa kwenye photograph wakati mwingine inakuwa ngumu kwa sababu hizi photo ukipiga picha yako hata kama ukiprint, ukishika inakuwa iko smooth. Lakini sasa kwenye photography texture huwa tunamaanisha nini? Ni ability ya photography, wewe photographer ku capture surficial details ya hiyo subject unaoipiga picha. Kwa zile details za hiyo surface, kama ni uso, kama ni ukuta, kama ni mti, kama ni chochote unachokipiga, lazima uhakikishe unapiga na unazipata texture zake. Ina maana kwa maana kwamba kama ni hicho kitu ni smooth, kwa ikionekana smooth. Kama kiko rough, lazima kionekane rough. Kwa wewe kama photographer lazima uset kamera yako na lazima utafute focus nzuri kiasi ambacho unaweza ukapata details kama zinavyopaswa kukaa. Mfano unaangalia picha kama hii hapa. Huyu babu mzee, yani unaona this is rough texture. Hata mtu kiangalia unaiona hiyo rough. Kazeeka, ngozi imekuwa na makunyanzi, yani yale makunyanzi yanaonekana. Hata hivyo hii picha sio haina ubora sana, Ilivyokuwa downloaded, lakini kama ingeweza kudownloadiwa vizuri, maanake the original picture haya makunyanzi yanaonekana sana. Unaona, lakini ukiangalia huyu bado ni kijana kabisa binti, lakini sura yake ile softness inaonekana. Uweze ukafananisha huyu uso wake huyu na uso wa mzee wetu hapa, ni vitu viwili tofauti. Hii texture yani ni rough, hii ni very soft. Unaona? Kwa hiyo ukipiga picha make sure umezi capture details za hiyo picha husika. Kama hau capture details ni issue. Inakuwa unaweza yani, kama kitu kina rough kioneshe ile roughness yake. Kama kitu kiko smooth kioneshe ile smoothness yake. Na hiyo inasaidia sana katika kutengeneza contrast. Utakuja kuona tutakavyozicombine principles na hizi elements. Inasaidia sana katika kutengeneza contrast, ili kitu kiwe na muonekano mzuri, na nilikwambia contrast ni muonekano mzuri, clear visibility. Kwa lazima texture zionekane ndio utapata hiyo clear visibility. Like you see hapa inaonekana vizuri kabisa texture zake na vitu ambavyo ni details, yani show all the details. Ukipiga picha kama ni kitu show all the details, hapo ndo nasema umepata texture nzuri. Na mwisho kabisa ni leading line. Leading lines ni line tu kama nyingine, na ni mara nyingi zinakuwa ni imaginary line. Inaweza ikawa ni barabara, inaweza ikawa ni njia ambayo inakuonesha, unaweza ukaenda kwenye njia ukapiga picha, lakini hiyo njia ikawa labda inaingia kwenye jengo kubwa. Unaenda kwenye njia unaipiga picha ile njia ikiwa inaonekana inatoka pale unapopiga mpaka inakuconnect na lile jengo kubwa. Kwa hiyo yenyewe inasaidia leading line katika kudirect eye, zile viewers eye kutoka pale mpaka kwenye focal point, eneo ambalo unataka likaonekane, ambalo maybe unataka kwenda ku emphasize kitu, na ile line huwa inaonyesha mara nyingi movement. Kwa mfano hizi mistari imechorwa tu, lakini uhalisia mistari haipo, lakini alivyoiposition kamera yake ameiposition katika huu mstari unaonekana, lakini intention ni hawa watu labda na hili jengo kubwa. Na hapo ukiangalia kaipiga hii barabara, kwa nini asiupige tu mlima? Lakini amepiga barabara kuonyesha kwamba hii ni leading line yetu ambayo inatupelekea mpaka kwenye huu mlima. Na hii amepigia huku manake kutuonyesha kwamba kuna leading line yetu kwamba kuna njia inaenda mpaka kwa huyu mtu. Kwa hiyo attention yetu inatoka hapa inaelekea kwa huyo mtu hapa. Na nyingine ni hii hapa mfano. Hii kuna line, kuna line. Kwa hiyo inawezekana ni moja ama tu namna ilivyokaa. Inatudirectia kwa hawa watu, ndio sehemu ambapo emphasis ilipo. Na hapo ndo mwisho kabisa wa hizo elements zetu ambazo tumeziona elements saba, na asante kwa sababu umepata awareness. Tutaangalia pia na principles, alafu baadaye tutaangalia jinsi gani hizi unaweza ukazicombine practically kabisa na principle ili kuweza kupata picha zenye maana. Niseme kwamba hizi ndizo zitakazokusaidia wewe kuweza kuwa photographer mzuri na mtu ambaye unaweza kupiga picha zenye ubunifu mkubwa kama tulivyoona kwenye mifano yetu. Asante sana kwa kutazama video hii. Niendelee kukushawishi uendelee kusubscribe, usiache kulike, kucomment pamoja na kushare video hii. Asante kwa kusikiliza. See you next time.